Wahudumu wa bodaboda mjini Maralal, kaunti ya Samburu, wamehimizwa kujiunga na makundi ya ushirika ili kuwekeza na kuboresha maisha yao sawa na makundi mengine ya bodaboda yanavyofanya katika miji mingine nchini.
Katika barabara za mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, usafiri unaotumika sana hapa ni wa bodaboda, takwimu zikiashiria mji huu una zaidi ya wahudumu 1,000 wa bodaboda wanaohudumu katika mji huu na viunga vyake. Ila imebainika idadi kubwa ya wahudumu hao hawajajiunga na makundi.
Ningependa kuwahimiza vijana wa bodaboda waweze kuja kujiunga kwa SACCO ili tuweze kujisaidia, kwa sababu hii pesa ya kupata kwa siku kama hatuwezi kusave haiwezi kutusaidia. Na tukiwa tuna save kila wakati ama kuweka, tutaweza kupata mikopo. Hata ukitaka pikipiki tunaweza kukupatia iwapo tumejiunga wote, maana hiyo pesa itatusaidia kuliko uchukue ya bank ambayo itakuwa na riba ya juu.
Wahudumu hao wametakiwa kujiunga na makundi ili wawe wenye kuwekeza mapato yao kwa faida ya siku za halafu.
Hiyo pesa yako ukiweka 50 ama 100, baadaye ukienda kunini utafanyia kazi mzuri. Na inatakana hata sisi watu ya Maralal tuwe pamoja, bodaboda tuwe kitu moja, si ati kugawanyika hivi ati wao nini. Tukiwe tu kitu moja, tuweke pesa yetu, kwa sababu saa zingine tunaenda tunapata ajali, tunaumia na unaingia tu kwa mfuko yako. Lakini sasa tukiwa kwa kikundi, hiyo kitu inatusaidia kabisa.
Wanabodaboda wa makaunti zingine naona wame develop at least, wako na maplot zao, wako na magari zao ambayo zinafanya kama matatu pale. Nikaona kwamba iko mzuri kuwa na umoja kama wanabodaboda wa Maralal au wa Samburu County, ili sisi pia tukitoka hapa tuko na kitu ya kusema kwamba tuko nayo kama wanabodaboda.
Baadhi ya wale waliojiunga na vyama vya ushirika wamekiri kufaidi na vyama hivyo na kutilia mkazo haja ya makundi.
Na hiyo sako yetu imesaidia sisi sana, hata sisi tumepea watoto Samburu nini pesa kwenda shule.
Hiyo pesa imetusaidia sisi sana kwa sababu tumepeleka watoto shule kwa sababu ya hiyo pesa. So mimi nashukuru sana, naomba tu washikane tu tuingie hiyo masako.
Hii shule ambayo imekuja kuja juzi ambayo inaitwa CBC imetukalia sana wakati wa pesa sana. Anyway, sako hiyo wakati tuliweka pesa kidogo, lakini imetusaidia kama wazazi.
Mwanzo wa ngoma ni kilele na umoja ni nguvu, ndiposa wanabodaboda hao wanakariri haja kuja kwa pamoja kushirikiana ili kuweza kuinuana kimaisha. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.